Njia tano za asili za kuondokana na miguu kuwaka moto. Huu ni ugonjwa unaowasumbua watu wengi sana, na mara nyingi humfanya mtu mwenye tatizo hilo kushindwa kusinzia, japo anahisi usingizi mkali. Dalili za ugonjwa wa miguu kuwaka moto. 1. Kuhisi ganzi. 2. Kuhisi kuchomwa na kitu chenye ncha kali miguuni. 3. Kuhisi miguu kuwa na majimaji kwa ndani. 4. Joto kali miguuni. 5. Kuhisi kama unaungua miguuni, kushindwa kushika au kubeba vitu na maumivu makali. Mambo yanayoweza kupelekea mtu miguu yake kuwaka moto. 1. Uzito mkubwa wa mwili. 2. Matumizi ya baadhi ya dawa zenye kemikali kwa muda mrefu. 3. Upungufu wa virutubisho mwilini, hasa mkusanyiko wa vitamini B. 4. Magonjwa ya sukari na shinikizo la damu, magoti, mzio na fangasi. 5. Matatizo ya moyo. 6. Matatizo katika mishipa ya damu. 7. Ulevi wa kupindukia kwa muda mrefu. Jinsi ya kuepuka ugonjwa wa miguu kuwaka moto. 1. Kuwa na uzito unaoendana na kimo chako. 2. Fanya mazoezi ya mwili. 3. Kula chakula kinachokupatia virutubisho mwilini, hasa vitamini B. 4. Usafi wa viatu, soksi na miguu. 5. Ondoa sumu au kemikali mara kwa mara mwilini. Matibabu. 1. Kula vyakula vyenye mkusanyiko wa vitamini B za kutosha. 2. Fanya mazoezi ya mwili kama kukimbia na kutembea. Pia kufanya masaji. 3. Punguza uzito uliopitiliza. 4. Tumbukiza miguu katika maji ya vuguvugu yenye chumvi. 5. Tibu maradhi ya sukari, hakikisha sukari ipo sawa. 6. Ondoa sumu kali mwilini mara kwa mara. 7. Chua miguu yako kwa vitu vinavyopunguza maumivu, vinavyosaidia mzunguko wa damu kuwa vizuri. Paka asali mbichi, shubiri na limao kwenye nyayo za miguu. Na kutakia afya njema.